Zetu. Lakini pia amesisitiza tuombee Mungu mashehe zetu. Mashehe zetu wanafanya kazi kubwa katika kutulea katika dini. Hawa amesema tuwashike mkono na tuombee Mungu walio hai na walioenda mbele ya haki. Lakini pia viongozi wa dini nyingine nao pia wanafanya kazi kwa ajili ya wananchi, nao pia tusichoke kuombea Mungu. Lakini pia Mheshimiwa Mufti anawatangazia habari njema wana Longido. Mlango wa hija umefunguliwa chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwa mwaka 2025. Tayari watu wameshaanza kujisajili na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ambalo ndiyo mbobezi katika uratibu wa safari za hija, tayari pia dirisha limefunguliwa na kwa mwaka huu ni dola 6,000 ambayo ni sawasawa na milioni 14. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti anawaambia chonde chonde, tuikimbilie fursa hii ya kwenda kutekeleza ibada ambayo ni miongoni mwa nguzo muhimu katika dini yetu ya Kiislamu, na uratibu upo ndani ya wilaya ya Longido, wilaya nyingine za Arusha, lakini pia BAKWATA mkoa wa Arusha, pale ofisini tunaratibu safari hizi. La mwisho kama si muhimu, Mheshimiwa Mufti pia ametuelekeza swala zima la upandaji miti kwa lengo la kutunza mazingira. Jambo hili Mheshimiwa Mufti analisisitiza sana, na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania limekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunatoa mchango katika upandaji miti ili kuweza kuokoa mazingira yetu na uoto wetu wa asili. Hivyo Wanalongido, nanyi zoezi hili litakuja kwenu chini ya uongozi wa BAKWATA wilaya, nadhani tarehe za mwanzoni mwa mwezi wa tatu, na alhamdulillah kitakuwa ni kipindi cha mwanzoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa rehma. Kwa hiyo zoezi hili litakapokuja la upandaji miti, tunawaomba mliunge mkono kwa 100%. Akina mama wa JUAKITA na akina mama wengine na wanajamii wote wa Longido na wana Arusha wote. Baada ya kumaliza hayo, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.